Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
Okay, kunako Kenya bado mambo ni ya motomoto, kwani rais wa Kenya William Ruto ameapa kutumia mbinu zozote zinazohitajika kuhakikisha amani na utulivu inadumishwa nchini hapo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa makazi ya polisi jijini Nairobi, Rais Ruto alionekana kuwa na hamaki. Alisema yuko tayari kufanya lolote kukomesha wimbi la machafuko la hivi majuzi ambalo limesababisha vifo zaidi ya watu 40. Ni kwamba inatosha, hatuwezi kuruhusu hili liendelee, tutatumia njia zozote kuleta utulivu nchini kwetu, alisema rais huyo William Ruto. Kenya imeshuhudia wimbi la maandamano dhidi ya serikali ambayo yalianza Juni 2024 kupinga nyongeza ya kodi. Maandamano hayo hasa yakiongozwa na vijana wanaofahamika kama Gen Z. Hata hivyo yamebadilika na kujumuisha wito wa kumtaka Rais Ruto ajiuzuru, kukomesha ukatili wa polisi na utawala mbaya. Katika hotuba yake ya kwanza kwa umma kuhusu suala hilo tangu duru ya hivi punde zaidi ya maandamano mapema wiki hii, aliweza kusema ya kwamba ni viongozi wanaowafadhili vijana kutekeleza vitendo hivyo na tunawafuatilia, akiwaonya wale wanaodai wanafanya njama ya kumng'oa kwenye wadhifa wake wa uraisi, akisema kuwa wanaotaka kuwania nafasi yake wakutane naye 2027 kwenye uchaguzi ujao wa uraisi ulioratibiwa. Pia aliapa kuwachukulia hatua kali waandamanaji wanaodaiwa kuteketeza vituo mbalimbali vya polisi wakati wa maandamano ya hivi majuzi, kwamba yeyote atakayechoma biashara na mali ya watu basi apigwe risasi ya mguu, aende hospitalini akielekea mahakamani. Naam, wasimuue bali wampige risasi na kumvunja miguu. Kuharibu mali ya watu si sawa, aliweza kuzungumza rais huyo wa Kenya William Ruto. Lakini pia aliweza kusema kwamba mashambulizi dhidi ya maafisa wa polisi na majengo kama vile vituo vya polisi kama yale yaliyoshuhudiwa wakati wa kumbukumbu ya maandamano ya kupinga mswada wa kifedha wa Juni 25 mwaka 2024 yatachukuliwa kama ugaidi. Wale wanaoshambulia polisi wetu na vituo vya polisi wanatangaza vita ni ugaidi na tutakabiliana nao kikamilifu. Hatuwezi kuwa na taifa linaloongozwa na ugaidi na kutawaliwa na ghasia. Hilo halitafanyika chini ya uangalizi wangu. Ruto pia alisema Kenya imeshuhudia ongezeko la maandamano ya kupinga serikali katika miezi ya hivi karibuni, huku waandamanaji wakilalamika utawala wa Ruto kwa kuchangia kupanda kwa gharama za maisha na msururu wa dhuluma dhidi ya wakosoaji wa serikali. Maandamano hayo yamesababisha vifo vingi pamoja na majeruhi na utekaji nyara, huku wakosoaji wakiendelea kulaani polisi kwa ukatili na matumizi ya risasi za moto dhidi ya waandamanaji wasio na silaha wakati wa maandamano yanayoongozwa na vijana wanaofahamika kwa jina maarufu kama Gen Z. Bado vuguvugu la maandamano yanayosababishwa na hao vijana wanaojiita Gen Z wakiwa wanapinga baadhi ya miswada ya kisheria, lakini pia wakiwa wanaulaumu uongozi wa hivi sasa uliopo madarakani wa rais huyo wa Kenya William Ruto. Ni kwamba vuguvugu hilo bado linaendelea, na ukizingatia hapo nyuma ni vifo vingi sana ambavyo vimetokea. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu, siku ambayo shirika la haki za binadamu nchini Kenya liliweza kuripoti kwamba watu 10 wamefariki huku 29 wakiwa wamejeruhiwa na watu wawili wamekamatwa na 39 kukamatwa katika kaunti 17, ambapo pia waliweza kulaani kushambuliwa kwa ofisi ya haki za binadamu jijini Nairobi na kushambuliwa kwa wafanyakazi wake na raia Jumapili waliokuwa wakiandamana. Lakini pia kwa upande mwingine, mchekeshaji wa Kenya Eric Omondi amesimama na kupinga kauli ya rais wa nchi hiyo mara baada ya kuzungumza mbele ya hadhara, kauli ambayo ilikuwa imesemwa na rais kwamba inabidi watu sasa waanze kupigwa risasi za miguu, aende hospitali, akienda kotini asimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, na hatuwezi kukubali mtu anaamka kwake anaenda kuchoma biashara na mali ya watu wengine. Basi msikilizaji na mtazamaji wa AfroMedia, mimi naitwa Haji Bwana, naendelea kukupasha habari zile za kimataifa. Kwa hiyo kama kuna habari yoyote itatufikia hapo kutoka Kenya, basi usisite kuingia hapa ndani ya AfroMedia ili kupata habari hizi za kimataifa kiundani zaidi. Bye bye.